To back anawapa mashabiki zake kile ambacho wao walikuwa kikidai kwa miaka mingi. Kwa wale ambao mmekuwa mkifuatilia sana mziki wa mtu mzima Official Alikiba, unafahamu ya kwamba kwa miaka nyuma mashabiki zake walikuwa na kiu ya kumwona Alikiba akiachia ngoma zake back to back, lakini pia wakitaka Alikiba aachie kolabo na wasanii wa mataifa mengine, ndio kitu ambacho Alikiba kwa mwaka huu wa 2021 amekifanya sasa. Lakini pia kama utakumbuka, hata moja kauli yake kubwa ambayo Alikiba aliwaahidi mashabiki zake, aliwaambia kwamba mwaka wa 2021 ni mwaka ambao wao watatembea vifua mbele, atawapa kile ambacho wao walikuwa kikidai kwa miaka mingi. Kama utakumbuka, kwa mwaka huu wa 2021 Alikiba ameanza na ngoma ya Ndombolo. Hii ni collab ambayo Alikiba mwandani amewashirikisha vijana wake kutokea lebo ya Kings Music. Hapa namzungumzia msanii K-Tuga, Tommy Flavour pamoja na mtu mzima Abdu Kiba. Lakini pia ngoma hiyo ilitoka rasmi mnamo tarehe 10 ya mwezi wa 6 2021 na kupandishwa rasmi kwenye all digital platform zote za kuuzia mziki duniani. Kwa upande wa pale YouTube, mpaka this time ngoma hiyo imeshafikisha watazamaji zaidi ya 767,000 kwa upande wa audio. Lakini pia pale katika mtandao wa Boomplay ngoma hiyo tayari imefikisha total stream milioni 1 katika mtandao wa Boomplay. Lakini pia kwa upande wa Audiomack ngoma hiyo tayari imeshafikisha total stream zaidi ya 750,000 pale katika mtandao wa Audiomack. So ukizingatia ni ngoma ambayo imeachiwa ndani ya mwezi mmoja uliopita, lakini tayari imeshatengeneza namba kubwa ya streams katika mitandao mbalimbali ya kuuzia mziki duniani. Lakini pia video ikaja ikaachiwa rasmi mnamo tarehe 15 ya mwezi wa 6 2021, mpaka this time ngoma hiyo imeshafikisha watazamaji zaidi ya milioni 4.6 pale katika mtandao wa YouTube. Then Alikiba kaja kalilizi kolabo nyingine ambayo ni ngoma ya Salute. Hii ni kolabo ambayo Alikiba humo ndani amemshirikisha msanii Rude Boy all the way kutokea kipande cha pale Lagos nchini Nigeria. Moja ya chupa ambalo mpaka this time lina kama wiki 3 lilipotoka official ilikuwa mnamo tarehe 26 kwa upande wa audio, lakini pia upande wa video ikaja ikaachiwa mnamo tarehe 30 ya mwezi wa 6 2021. Kwa upande wa audio ngoma hiyo tayari imeshafikisha viewers zaidi ya milioni 1 point something pale katika mtandao wa YouTube, lakini pia kwa upande wa video tayari imeshafikisha watazamaji zaidi ya milioni 4.4 pale katika mtandao wa YouTube. Lakini pia kule Boomplay tayari ngoma hiyo imeshafikisha total stream milioni 1 pale katika mtandao wa Boomplay. Lakini pia Alikiba kaona sokesi akaja akaachia ngoma nyingine tena au mashine nyingine tena ambayo mpaka this time ina siku 3 tangu ilipotoka rasmi. Mzigo unaenda kwa jina la neno Jealous. Hii ni ngoma ambayo Alikiba mwandani amemshirikisha msanii Mayorkun au Mayorkun kutoka kipande cha pale Lagos nchini Nigeria, ambaye binafsi huwa anapenda kujiita kwamba yeye ni Mayor of Lagos, msanii ambaye amesainiwa chini ya lebo ya msanii Davido kutokea pale nchini Nigeria. Mzigo huo mpaka this time ninavyokuambia ndio ngoma ambayo ina trend pale katika mtandao wa Audiomack, lakini pia ni ngoma ambayo inafanya poa sana pale katika mtandao wa Boomplay. Na baada ya Alikiba kuja na comeback nzuri na kuvuna total stream nyingi katika mitandao mbalimbali ya kuuzia mziki kwa muda mfupi, kiukweli kuna baadhi ya mashabiki kutokea pande zingine wameappreciate kile ambacho Alikiba anakifanya. Miongoni mwao ni pamoja na mtu mzima Babalevo ambaye tunamwona kabisa ni shabiki mkubwa wa msanii Diamond Platnumz, lakini pia ni chawa Promax wa mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini this time anakiri ya kwamba Alikiba ameachia ngoma kali kupitia moja interview ambayo Babalevo aliweka wazi ya kwamba ngoma Ndombolo ni ngoma kali likinoma noma, lakini pia Salute ni ngoma kali, na hata ngoma juzi ambayo ameachia Jealous ni ngoma ambayo Babalevo binafsi ameamua kuiposti kupitia akaunti yake rasmi ya ukurasa wa Instagram, au sio? Lakini pia miongoni mwa mtu mwingine ambaye ye binafsi ameona sokesi na amekiri ya kwamba Alikiba this time amejipanga ile kinoma noma, na kile ambacho product ambayo amekuwa akitoa kwa mashabiki ni product kali, ni kaka wa msanii Diamond Platnumz maarufu kama RommyJonhs. Bana RommyJonhs of course amekiri na kuweka wazi ya kwamba right now Alikiba amejipanga ile kinoma noma, lakini pia kile ambacho Alikiba anakifanya right now ndo kitu poa, kwa sababu ni kitu ambacho Wao binafsi wanakipenda na wanapenda ushindani wa kazi, so wanaona kabisa Alikiba akirelease mashine na Diamond Platnumz akirelease mashine, of course wanakuwa wakichangamsha rasmi game hii ya muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. So kaka wa msanii Diamond Platnumz ameweka wazi ya kwamba ana appreciate uwezo wa mtu mzima Official Alikiba, lakini pia ngoma ambazo Alikiba amerelease kwa mwaka huu wa 2021 zikiwa ni ngoma tatu, kiukweli ni ngoma kali ile kinoma noma, lakini pia anakilia kwamba ye binafsi alimisi ushindani kama huu ambao this time Alikiba anauonesha. Diamond Platnumz anaachia mawe na yeye anaachia mawe, washindane katika kazi, ndio kitu ambacho Romy Jons anaweka wazi ya kwamba ni kitu kizuri na ni kitu ambacho ye binafsi anakifurahia ile kinoma noma. So Romy Jons of course anakiri na kuweka wazi ya kwamba ana appreciate uwezo wa mtu mzima Official Alikiba, ana appreciate ngoma za mtu mzima Official Alikiba, lakini anakiri ya kwamba ngoma ambazo Alikiba amerelease ni ngoma kali ile kinoma noma. Bana, kama hiyo fahamu ni kwamba Alikiba mwaka huu anakuja na new album, lakini pia Diamond Platnumz naye pia anakuja na new album, na kama ukizingatia Romy Jons ni official DJ wa mtu mzima Diamond Platnumz, na anakiri ya kwamba kuna ngoma nyingi sana ambazo Diamond Platnumz anakuja nazo kwa mwaka huu wa 2021, na kuna collab ambazo ni international collaboration ambazo Diamond Platnumz amefanya na wasanii kutokea kipande cha kule USA, nikimaanisha United States of America. So tukae mkao kula kupokea ngoma kali kutokea pale Usafini, lakini pia tukae mkao kula kupokea mikojo mikali kutokea pale Kings Music. So this time ni mwendo wa kushindana ngoma kwa ngoma. Diamond Platnumz amerelease Kamata, Alikiba karelease Ndombolo, akaja karelease hiyo, hii ni ama piano song, Alikiba kaona sokesi akaachia mashine Jilas. So zote zinashindana ile kinoma noma, Alikiba akiwa na ngoma tatu, Diamond Platnumz akiwa na ngoma mbili, na zote ngoma zinafanya poa ile kinoma noma bana. Unatazama gani kuhusu kaka wa msanii Diamond Platnumz maarufu kama Romy Jons bana, ku appreciate uwezo wa mtu mzima Official Alikiba, lakini pia ku appreciate comeback ya mtu mzima Official Alikiba kurelease ngoma zake back to back. Lakini pia unazungumzia vipi Babalevo ku appreciate uwezo wa mtu mzima Official Alikiba na kuamua kuiposti ngoma ya Official Alikiba kwenye ukurasa wake maalum wa Instagram bana? Dondosha maoni yako hapa chini, ami comment yako katika sehemu ya comment section, gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu uwezavyo bana. Jina langu naitwa Christy Boy_TZ bana, bye bye, see you next time.